Awali ya yote, kwanza napenda kuwashukuru Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupa dhamana hii, na Bunge linaelewa wajibu na umuhimu wa barabara ikiwa kama kiwezeshi katika kujenga uchumi na vile vile kuhakikisha jamii yetu inaendelea. Kuna baadhi ya miradi ambayo inakwenda vizuri hasa kutokana na utekelezaji ambao uko kwenye hatua mbalimbali. Na hili lazima nikiri kwamba kuna baadhi ya wakandarasi ambao walikuwa hawatekelezi, lakini vile vile wakati fulani tunapata changamoto ya fedha katika kuhakikisha kwamba tunaweza tukasimamia na kuhakikisha kwamba miradi inaendelea kwa ile kasi ambayo sisi tunaitegemea. Kwa hiyo ni kweli kwamba kuna maeneo tunafanikiwa sana, lakini kuna upande mwingine changamoto haziwezi kukosekana katika uendeshaji wa miradi, hasa pale ambapo unapodili na wakandarasi, washauri elekezi, lakini vile vile upatikanaji wa baadhi ya fedha za kibajeti katika kutekeleza miradi hiyo. Lakini watoe wasiwasi wananchi kwamba tunakwenda vizuri. Miradi mingi inakwenda katika hatua nzuri, na jinsi tunavyokwenda huko siku za mbele na kwa hali tunayokutana nayo, tutaendelea kuhakikisha kwamba miradi inakamilika kama tulivyoikusudia. Na kama jana ulivyoona Mheshimiwa Waziri katika wasilisho lake pale bungeni, kuna miradi mingi iko katika zaidi ya 70% ya utekelezaji, na ile ambayo iko chini ya 70% iko kwenye hatua ambazo serikali imeshajicommit kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri. Dunia inabadilika, na katika kubadilika dunia vile vile kuna teknolojia mpya inakuja, na katika hili napenda kumshukuru rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutuwezesha kuhakikisha kwamba tunakwenda na teknolojia ya kisasa katika kuangalia ubora wa barabara wakati inajengwa na pale wakati inakabidhiwa kwa serikali. Kuna vifaa ambavyo tumevinunua ambavyo vinaangalia matabaka ya lami ubora wake wakati wa inapojengwa, lakini vile vile wakati imekabidhiwa kwetu sisi kama serikali. Kwa hiyo hakutakuwa tena na ile kwamba unakabidhiwa tu barabara kwamba tumemaliza, alafu baadaye unakuta kwamba hali inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo inaangalia ubora hivyo vifaa. Kuna kifaa kinaitwa ground penetrating radar, lakini vile vile kuna ground penetrating radar, yani kifaa kinachoangalia kama tunavyosema radar, inaangalia matabaka yale matatu ya lami na ubora wake. Lakini vile vile kuna kifaa kinaitwa falling weight deflectometer. Hicho kinaangalia uwezo wa matabaka yale kuhimili mizigo kutokana na usanifu na ujenzi uliofanyika. Kwa hiyo hatutatumia sururu tena kama ulivyosema, tutatumia teknolojia katika kuangalia ubora wa barabara zetu. Vifaa hivyo vipo vya kutosha kwa sababu miradi inaendelea. Kwa hivi sasa tumenunua falling weight deflectometer mbili na tumenunua vile vile ground penetrating radar moja, na zinakaribia takriban shilingi bilioni 1.5, bilioni 1,500,000, ambavyo kwa kuwa miradi haikamiliki kwa wakati mmoja, pale inapohitajika kile kifaa kinapelekwa, tunaangalia, na siku ya kukabidhiana kile kipindi cha maoteo tunaita defect liability period, tunaangalia ubora wa ile barabara alafu tunapokea barabara. Kutoka pale Ubungo kuja mpaka Kimara, barabara pale ina njia mbili kila upande, nikiwa na maana tunaita dual carriageway. Na ukishafika Kimara kuelekea Mbezi, barabara imekuwa njia tatu au nne pamoja na lane ya katikati ya BRT, yani BRT ile itakao mwendo kasi. Na hiyo imesababisha ni kama vile unavyoona mdomo wa chupa kwamba unakwenda unafika mahali unapata tabu ya kuendelea vizuri na safari, na hivyo kusababisha foleni kubwa. Mradi ule, kuna mradi unaendelea sasa hivi ambao unafadhiliwa Chini ya mpango tunaita DUTP, Dar es Salaam Urban Transport Project, ambao tumepata fedha kutoka Benki ya Dunia kuongeza upana wa barabara kutoka Ubungo mpaka Kimara ili kuwe kuna njia tatu tatu, na hivyo kupunguza ile misongamano ya magari hasa nyakati za jioni. Mimi ni mkazi wa kule kule maeneo ya Kimara, kwa hiyo nafahamu adha ambayo wananchi wanaipitia, na hivi sasa mkandarasi yuko site kama ulivyosema ili kuanza hiyo kazi. Kwa hiyo kazi unayoona inaendelea ni kusafisha, tunaita clearing and grubbing, pembezoni mwa barabara ili kuhakikisha wanapata ile working corridor na kuweza kujenga hizo leni mpya kwa ajili ya kupunguza huo msongamano wa barabara. Hakuna bomoa bomoa kwa sababu tayari hiyo kazi ishafanyika huko nyuma, na kutokana na hiyo hali ilivyo, kutakuwa na ujenzi tu wa barabara ambao hautahusisha makazi ya watu kubomolewa. Hiyo project tulikuwa tunategemea ikamilike kwa miezi 24, lakini mpaka hivi sasa lazima nikiri pia kwamba imeshapita takriban miezi 4 au mitano sasa, kwa sababu mkandarasi alikuwa anafanya, yuko kwenye mobilization ambaye ndio anaifanya hiyo kazi na mobilization ameshakamilisha. Kwa hiyo hata kikao cha mwezi April tulichokaa na Benki ya Dunia, mojawapo ya maeneo ambayo Benki ya Dunia ilikazia ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kwa kasi katika kutekeleza mradi wa tunaita BRT1 widening and road safety project kutoka Ubungo kuja Kimara uende haraka zaidi. Ule mradi pale kuna taa. Mkandarasi wetu ambaye alijenga ni mzalendo, ni kampuni ya Estim ya kwetu hapa Tanzania na imejenga barabara imara sana. Lakini kuhusu ishu ya taa, taa zipo iko sehemu ya mkataba katika ule mradi, na timu yangu ya wataalamu kutoka TANROADS na pamoja na timu ya mkandarasi wameshafanya ziara ya kwenda nchini Japani kwa ajili ya kununua taa hizo ambazo ziko ndani ya mkataba. Kuna kitu kabla hujanunua, kwa sababu ziko kwenye viwango ambavyo tunavitaka, kuna kitu kinaitwa kwa lugha ya Kiingereza inaitwa Factory Acceptance Test, FAT. Hatuwezi kwenda kununua tu taa na kuziweka, lazima uende kiwandani ifanywe majaribio kuona hii taa tukienda kuiweka pale itadumu na iko kwenye viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo taa hizo consignment zinakuja na punde nadhani kwa taratibu zilizoko sasa hivi kwenye mwezi wa sita huu tunaoanza au wa saba, taa zitaanza kuwekwa na mkandarasi Estim ili kukamilisha huo mradi wa kutoka Kimara mpaka Kibaha. Katika bajeti ambayo tunayamaliza mwezi huu unaokuja mwezi wa sita, kuna mafanikio lakini kuna changamoto vile vile. Kuna miradi ambayo ilikuwa inaendelea kutekelezwa, mradi wa BRT2 ambao unaanzia Mbagala mpaka katikati ya mji wa Dar es Salaam pale, umekamilika kwa asilimia 99. Hivyo hiyo ni mafanikio makubwa. Ni mradi ambao ulichukua muda, lakini mwisho wa siku ule mradi umekamilika kwa asilimia 99. Na tunashukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kuendelea kutuamini na kutupa miradi mingine ya BRT ya namna hiyo ili wakazi wa maeneo mengine waweze kupata huduma ya usafiri wa umma na kulifanya jiji la Dar es Salaam kuwa la kisasa. Lakini vile vile kuna miradi mingi imekamilika na miradi hiyo wakati Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia kwenye madaraka kulikuwa kuna kilomita 10,000 hivi ambazo zilikuwa ndio barabara za lami. Hivi tunavyokuambia zimefikia karibia kilomita 12,000. Kwa hiyo kwa ndani ya miaka mitatu, kama nikitaka kusema mafanikio kwa ujumla wake ni kwamba takriban kilomita 1198 za barabara Tangu mwezi Machi mwaka 2021 mpaka hivi leo hivi tunavyoongea, ndugu yangu Monyo, tumekamilisha barabara za kilomita 1198 na ziko zimesambaa katika mikoa mbalimbali, na mingi ya hiyo imefadhiliwa na serikali yetu au na pia imefadhiliwa na wabia wetu wa kimaendeleo kama Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika, OPEC, Abu Dhabi Fund, pamoja na wabia wengineo. Kwa hiyo kuna mafanikio makubwa kwa ujumla wake nikisema kuhusu miradi, utekelezaji wa miradi. Na tunaendelea, kuna miradi mingine kama 12 iko zaidi ya 70%. Kwa hiyo tunategemea ndani ya mwaka mmoja ujao hiyo miradi 12 mingi kati ya hiyo itakamilika, na hivyo tunaweza tukafikia mpaka karibia kilomita 2000 mpaka tukifika 2025 ambazo zimejengwa kwa kiwango cha lami nchini kwetu. Sisi ni watekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na katika hilo lazima tuwe na miradi mipya, na tunafahamu changamoto ambazo tunakutana nazo katika kupata fedha kulipia miradi inayoendelea, kwanza kuhakikisha kwamba inaendelea, lakini vile vile kurespond kuna kupata miradi mingine mipya ambayo tumeiweka kwenye mipango yetu. Kwa hiyo kuna miradi mipya na ya maendeleo, lakini jambo ambalo tutaweka mkazo sana katika mwaka wa fedha wa 24/25 ni kuangalia zaidi miradi ile ambayo inafadhiliwa na wafadhili ya wabia wa maendeleo, fedha ambazo tunazipata kutoka kwa wabia wa maendeleo, ili kupunguza mzigo wa miradi ambayo inatakiwa kulipiwa na serikali kutokana na mapato yetu ya ndani. Tunafahamu serikali yetu inapitia ina changamoto nyingi, na vile vile kuna miradi mingi ambayo inaendelea, na kwa hiyo ili kupunguza hilo tutaangalia zaidi ni namna gani tunaifanya serikali yetu inapata fedha zaidi kutoka kwa wale wabia wa maendeleo, hivyo kuendelea kuitekeleza miradi. Lakini sio hilo tu, kuna miradi ambayo tutaitekeleza kwa ubia kati ya serikali na sekta binafsi ambayo inaitwa PPP, na yenyewe nayo ni focus yetu katika mwaka huu tunaokuja. Tuko katika hatua za juu sana katika utekelezaji katika procurement wa mradi wa kutoka Kibaha pale mradi ulipoishia wa njia tatu mpaka Chalinze, lakini Chalinze mpaka Chalinze, lakini Chalinze mpaka Morogoro na Morogoro mpaka Dodoma. Kama unavyofahamu, dunia sasa hivi imebadilika na financing ya miradi lazima tuangalie kwa serikali yetu, tunaangalia zaidi badala kurundika kwamba tuangalie katika kofa zetu, makusanyo yetu ya ndani kufinance miradi, tushirikishe sekta binafsi. Kwa hiyo hatua tuliofikia sasa hivi, tuko katika hatua ya kumpata mkandarasi na kuingia naye mikataba ya kuhakikisha kwamba barabara zile kuna regulations, kuna kanuni ambazo zipo inabidi kuzifuata zinazosimamiwa na kitengo cha uwekezaji wa umma na binafsi PPP Center, ambacho tunasaidiana nao katika kuhakikisha kwamba mara miradi hii itakapoanza, serikali itapata value for money, na vile vile itahakikisha kwamba miradi hiyo itadumu na kuwasaidia wananchi wote bila kuleta athari za kimatumizi, kwa sababu isije ikawa gharama zikawa kubwa sana kama kwa watumiaji kwanza itakapoisha, lakini vile vile kwa serikali wakati wa marejesho yale ya mwekezaji atakayekuja kuweka hiyo. Mpaka sasa hivi kuna mshauri wa uwekezaji anaitwa transaction advisor. Kuna baadhi ya kazi ambazo zinabidi kuzimaliza. Kazi hizo zinahusiana na kuangalia, tunaita financial model, kuangalia je, huu mradi utakuwa una faida gani, na je serikali protect maslahi ya serikali.
Lakini vile vile hata mwekezaji na yeye kuona je, utamrudishia uko viable? Kwa hiyo mpaka kuja kuona greda na mpaka kujiridhisha pande mbili inaweza ikatuchukua nadhani ndani ya miezi 6, 7 ijao, mwanzoni mwa 2025 tutakuwa tumeweza kuona matokeo yake. Miradi ya kimkakati ipo katika makundi tofauti, lakini ambayo ile inaonekana labda nianze na mmojawapo wa kwanza. Naomba nimshukuru sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Wakati akiingia madarakani, mradi wa Kigongo Busisi ulikuwa asilimia 25 ya utekelezaji. Na sasa hivi tunakwenda takriban asilimia 90. Hiyo ni ongezeko la asilimia karibuni 65. Sio kitu kidogo. Na ile daraja ni daraja kubwa, linahitaji fedha nyingi, na pale katika tunatumia fedha zetu za ndani. Kwa hiyo Kigongo Busisi ni mradi mmojawapo wa kimkakati. Mradi mwingine ni ujenzi wa kiwanja hapa tulipo mkoani kwetu Dodoma, uwanja wa Msalato. Utakuwa uwanja wa kimataifa ambao utakuwa hata kwa viwango vyake labda hata na muonekano wake utazidi hata uwanja wa Dar es Salaam. Kwa hiyo huo pia ni mradi wa kimkakati. Miradi mingine ya kimkakati ni mradi wa hapa Dodoma, mradi tunaita Dodoma Outer Ring Road, mradi wa mzunguko wa nje wa hapa jiji la Dodoma, ili kupunguza msongamano, magari yanayotoka huko yasije yakawa yanaingia kuendelea kuingia katikati ya jiji la Dodoma, yatakuwa yanapitia kwa huko nje. Lakini vile vile kuna miradi mingine inaendelea. Mradi wa Mbeya pale, mradi wa Ifisi kupanua zile njia, na miradi ambayo mingine tunataka kuitekeleza katika bajeti yetu inayokuja ya kutoka Mwanza Usagara, kupunguza msongamano, na miradi mingine ya viwanja vya ndege ambayo pia inaendelea. Na sisi TANROADS tuna wajibu vile vile mpaka sasa kusimamia uendelezaji wa viwanja vya ndege vipya. Hiyo ni miradi ya kimkakati ambayo iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Kuna miradi 7 ya viwanja vya ndege inayoendelea na iko katika mikoa mbalimbali ikiwemo Sumbawanga, Musoma, Tabora, Iringa na kwingineko. Lakini hivi karibuni tunategemea tena chini ya mpango au miradi ya TANTIP tunaita Tanzania Integrated Projects ambayo unafadhiliwa na Benki ya Dunia tena kuongeza viwanja vingine vya ndege viwili ambacho ni kiwanja cha Lake Manyara na kiwanja cha Tanga. Tutasaini mkataba mwezi August kwa miradi ile iendelee ijengwe upya. Uwanja wa Lake Manyara nadhani wengi wanaweza wakajiuliza kwa nini. Uwanja wa Lake Manyara ndio uwanja wa tatu kwa kupokea ndege nyingi nchini. Mimi nilikuwa katika tasnia ya usafiri wa anga. Kwa hiyo wakasema hiki kiwanja baada ya kiwanja cha labda Mwalimu Julius Kambarage Nyerere cha Dar es Salaam, pia cha Zanzibar, Abeid Amani Karume, cha tatu kwa kubeba ndege nyingi, movements wanaziita, ni kiwanja cha Lake Manyara. Kwa hiyo na kinyewe ni kiwanja cha kimkakati katika kukuza uchumi, na kama unavyofahamu sasa itakuwa rahisi kwa watalii wakitoka Dar es Salaam wanakwenda moja kwa moja Lake Manyara, kutakuwa na facilitations kwenda huko katika maeneo ya utalii, kama vile ambavyo unavyoona rais wetu anaweka mkazo mkubwa sana katika maeneo ya utalii. Sasa tukasema na kile kiwanja na chenyewe tuki upgrade ili kuongeza huduma ya usafiri wa anga. Katika moja ya candidate projects, yani ile miradi tunayofikiria, kutakuwa na barabara za mzunguko chini ya PPP, na kuna baadhi ya wabia wetu, yani katika sekta ya binafsi wameonyesha dhamira ya kutaka kujenga barabara ya mzunguko. Kutakuwa na badala ya kuwa na barabara kuwa usafiri wetu kwa bahati mbaya, naweza nikasema hivyo, tunategemea sana Watu wote tukutane aidha pale Buguruni au hapa Ubungo Au Mwenge.
Au Mwenge.
Pale inakuwa kama maisha ya Dar es Salaam tumekuwa locked, hupakwepi. Sasa tukijenga barabara za mzunguko inakuwa kitu kizuri. Sasa kwa Dar es Salaam pia tutakuwa na barabara za mzunguko ambazo ziko katika concept na zimeshasajiliwa na kitengo chetu cha PPP Center, na kuna baadhi ya wabia wa maendeleo wameshakuja kuonyesha interest. Sasa tuko katika hatua ya pre-feasibility study ambayo baadaye tutaendelea na taratibu zingine ili kuufungua mji wa Dar es Salaam. Ukitoka Mbagala kwa mfano, badala ya kuja moja kwa moja mpaka hapa chuo cha uhasibu, alafu uje Buguruni, alafu uende Mwenge, alafu ndo uende Kimara, utatoka tu moja kwa moja ukiwa unatoka huku Mbagala rangi tatu, unapita huko kwenye periphery, Upenuni huko mpaka unakuja unajikuta umetokea pale Kiluvya au Kibaha. Mvua ni neema, lakini inapozidi sana inakuwa inaweza inaleta athari, na sio tu katika miundombinu, lakini hata katika ukulima. Mvua ikizidi sana inaozesha mazao. Lakini sisi katika sekta yetu ya ujenzi tumeathirika kwa kiwango kikubwa sana. Mikoa yote karibu 26 imeathirika kwa namna moja au nyingine, na athari zake ni kubwa ambazo zinakaribia shilingi bilioni 900 kama na 80 hivi. Pamoja na mbali ya mvua tu za El Nino, lakini vile vile kimbunga cha Hidaya kama alivyosema jana Mheshimiwa Waziri bungeni, na chenyewe kimetuletea athari kubwa sana katika mikoa ya pwani ya mashariki ya nchi yetu, visiwa vya Zanzibar, Mafia, pamoja na barabara inayotoka Dar es Salaam kwenda mpaka Mtwara. Palikatika mawasiliano ambako kulisababishwa na madaraja kubomoka, makalavati kuharibika, lakini imetuletea madhara katika mikoa karibu yote kama nilivyosema, tukianzia Songwe, Rukwa, Simiyu, Mtwara kama nilivyosema, Lindi na kwingineko. Kwa hiyo lakini hata hivyo rais wetu aliliona hili na akatupatia fedha takriban bilioni 66 za kuanza kufanya marejesho, tunaita zile emergency works katika kurudisha kwanza mawasiliano, kwa sababu mawasiliano ndio namna pekee ya kufanya shughuli za kijamii na kiuchumi kuendelea. Kwa hiyo tukapata hizo fedha na zikawa zinatumika kurejesha mawasiliano. Lakini hata hivyo zaidi ya hapo, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kutupa kibali cha kukaa pamoja na wizara yetu ya fedha kupitia waziri wetu wa ujenzi na waziri wa fedha ili kuona ni namna gani tunaweza tukapata fedha za wafadhili. Kwanza Benki ya Afrika ya Maendeleo ya Afrika, alikuwa mwenyewe Mheshimiwa Rais na mazungumzo na Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, lakini vile vile na Benki ya Dunia kuona namna gani tunaweza sasa tukafanya matengenezo ya kudumu ya kujenga upya madaraja yaliyobomoka, lakini vile vile barabara ambazo zimeathirika. Kwa hiyo tuko bado katika hatua za mwisho za kupata hizo fedha, kwa sababu ni kwenye emergency. Kuna mpango mmoja chini ya Benki ya Dunia unaitwa SEC, yani maana yake unaitwa Contingency Emergency Response Component, ambayo kuna fedha zinakuja, tunakubaliana nao na tukipeleka mahitaji yale tumeshakaa nao ili kuweza kurejesha kwanza kuweka msisitizo kwenye structures, yani madaraja na makalavati ili kurudisha mawasiliano. Alafu baadaye tathmini inaendelea nchi nzima kwa ajili ya kuangalia ule ubovu kwenye barabara za lami na kuona namna gani tunaweza tukafanya matengenezo makubwa, yani rehabilitation, ili kufanya barabara zetu zirudi kwenye hali yake. Nikiri kwamba Tunapitia katika kipindi ambacho tunakiita cha kuna mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Na sasa hivi hata World Bank tumeshakaa nao, kuna mkakati wanaita Climate Resilience Project ambao wameshaleta rasimu yake ili kuweza kukaa nao kuona namna gani sio tu kwa ajili ya kurespond wakati maafa yanatokea, lakini vile vile kuhuisha au kufanya kurejea viwango vyetu vya ujenzi ambavyo viwe resilient zaidi, yani viwe vyenye uimara zaidi wakati ya maafa yanapotokea. Kwa hiyo hatua zaidi tunakwenda nje ya kurejesha tu mawasiliano, lakini vile vile kuweka viwango ambavyo vitaweza kuhakikisha kwamba ujenzi wetu na usanifu wetu unazingatia hali ya dunia sasa hivi ya climate change. Kwanza lazima nitambue kwamba barabara ndio mode, au unaweza kutumia lugha ya Kiswahili kwamba ndio njia ya usafiri inayotumiwa na Watanzania takriban asilimia zaidi ya 95. Barabara iwe ya vijijini, ya mkoa, barabara kuu, na ndio inayotumika katika uchumi kwa maana ya kwamba kupeleka mazao au biashara, kufanya biashara ndani ya nchi, lakini vile vile na nchi jirani ambazo zimetuzunguka. Kwa hiyo barabara ni kiungo muhimu sana. Ni rai yangu kwa Watanzania wenzangu kwamba tuendelee kuzitunza barabara zetu kwa maana ya kwamba kuhakikisha kwamba kwa wale watumiaji wenye malori, wenye fleet ya magari makubwa wazitumie responsibly ili kusudi tusiharibu barabara zetu kwa maana ya uzito wa magari. Lakini vile vile wananchi wa kawaida wahakikishe kwamba hizi alama za barabarani ziendelee kuwepo, wazitunze na wao, kwa sababu zile zenyewe pia ndio zinasaidia kupunguza hizi ajali za barabarani. Barabara itaendelea kuwa njia kwa miaka mingi ijayo. Ni njia ambayo italeta maendeleo kwa Watanzania kwa miaka mingi ijayo. Kwa hiyo rai yangu kwa Watanzania wenzangu ni hiyo, na wasafirishaji, lakini vile vile kwa taasisi zingine ambazo tunashirikiana nazo, tuendelee kushirikiana kwa karibu kama immigration, mamlaka ya bandari, ili kuhakikisha kwamba tunajenga mfumo ambao utaisaidia nchi kupokea na kutoa mizigo, kwa sababu tuna bandari ambayo ndio bandari inategemewa sana katika nchi za maziwa makuu.